Sasa niwaombe ndugu zangu na wazee mliopo hapa, nyinyi ndio nanga zetu. Sije mkasema tu wamesema sana wazee vibaya. Swaleni Mtume Muhammad. Mwinyi alisema mzee ni nanga. Unajua nanga ni nani? Biri. Nanga maana yake ni chombo kinachotembea na meli. Ikisimama ili iwekwe breki, ni kile nanga inakwenda inakamata chini, ndio inaitwa nanga. Wazee ndio kioo kwetu. Wachache sana waliobaki wazee wenye kioo. Saleni Mtume Muhammad. Haiwezekani misikiti maeneo yanayumba, wazee wapo. Zamani wazee walikuwa wanakemea watoto wao. Leo wewe unaweza kukuta mtoto wa mtu anafanya vibaya nje, ukachukua fimbo ukamtandika na wala lisiwe jambo. Na baba akisikia anafurahi na anaendelea kumpiga mtoto wake. Dunia leo sio. Leo ukimpiga mtoto wa watu jela. Inna lillahi. Yaani dunia imekuwa mbaya. Tunawaomba wazee, rejeeni kama mlivyokuwa zamani. Tuleeni, waleeni vijana. Wawekeni vikao vya ndani vya kuwakemea. Leo tabia zimekuwa mbaya. Leo tuna mmomonyoko wa maadili. Serikali inalia leo ndoa ya jinsia moja. Na shekhe, simameni, semeni hapa kwenye hutuba. Ndoa ya jinsia moja, Mungu anasemaje? Maluunun, watu wanaofanya ndoa ya jinsia moja wamelaaniwa, fi darkil asfar minan nar, wataingia moto pamoja na kina Firaun. Saleni Mtume Muhammad. Analaaniwa duniani na akhera. Vijana wetu leo wanahangaika na dunia, shekhe. Hangaika na dunia, hana habari na mambo yako. Anaahidiwa gari, kwa nini asiolewe? Anaahidiwa gari zuri, kwa nini asiolewe? Wewe shekhe unamwambia pepo haijui. Saleni Mtume Muhammad. Naomba tubadilike. Vijana tubadilike. Lakini wazee tunawaomba, endeleeni kuwa nanga na kivioo kwenye jamii, kwenye eneo kama hili, ili tunusuru vijana wetu. Tuwe tuna nafasi ya kuongea na watoto. Leo serikali inasema hivi, ataje babi yake, ataje mjomba, usiwalaze na mtoto chumba kimoja. Inna lillahi. Hizi hatari shekhe. Ni hakuna cha Mungu. Hakuna. Haya niliyoyasema, muombe Mungu akupe nguvu, akufikishe mwisho wa Ramadhani, lakini uswali faradhi kwa wakati wake kwa jamaa msikitini, sunna za tarawehe na za kusoma Qur'ani, za kutoa sadaka, za kutembelea watu, za kufuturisha watu. Muombe Mwenyezi Mungu akupe na akusamehe.